Asante Salgaa oye! Hebu munisalimie kwa mkono Salgaa oye! Ah, Salgaa mko chonjo. Gavana wetu Susan Kihika, viongozi wote walio hapa na wadosi wetu Salgaa, hamjambo tena? Muko salama? Keng'alal kutit ama niongee lugha ya Kenya ile kila mtu anaelewa? Bas, mumesema Salgaa ni mwecheche ama ni mwejeje? Mwecheche ama mwejeje? Mwejeje, mwejeje. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Allan Kiprotich Chesang, seneta kutoka kule Trans Nzoia, seneta ambaye alichaguliwa na kura mingi sana, na mimi niko na akili, na ndio maana mnaona leo nimekanyaga hapa Salgaa kwa heshima ya mama wenyu Susan Kihika, kwa heshima ya Sam Mburu na kwa heshima ya kijana wenyu Duale, kwa sababu mimi niko na adui wawili peke yake. Adui yangu ni mbili, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Adui yangu moja, adui yangu moja ni ule mtu hapendi maendeleo. Si mnawajua? Kama huyo Gachagua, kama ule mtu yangu ya Trans Nzoia anatembea, wale watu wa mdomo mingi. Adui yangu ya pili, niwaambie nisiwaambie? Adui yangu ni umaskini. Ni nini? Na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu mambo ya empowerment, mambo ya kuchangia vijana na wamama wetu ili tutoe umaskini katika Kenya yetu. Mimi nashukuru Susan Kihika kwa sababu leo vile nimeingia tu hivi amenipeleka kwa shule ambaye anajenga hapa. Hii ni mambo hatuoni kule kwetu. Leo vile tumekanyaga hapa amenipeleka kwa level 4 hospital ambaye anajenga, anasema kufikia mwisho wa mwaka, kabla mwisho wa mwaka ifike atakuwa amefungua. Sisi kule kwetu, niwaeleze, sisi kule kwetu badala ya kuongeza mahospitali wanafunga. Hapa nimeona wanaongeza nini? Mahospitali. Wapi makofi ya Susan Kihika tafadhali? Mama na nini? Mama na nini? Mimi nashukuru sana nyinyi raia ambaye mko hapa. Nyinyi ndio wadosi, mnajua hivyo? Nyinyi ndio nini? Nyinyi ndio mnaandika na nyinyi ndio mnavuta. Tunaelewana? Kwa hivyo tuangalie viongozi wa maendeleo. Tuangalie viongozi ambaye wanafanya maendeleo na hawapigi kelele mingi. Wale viongozi wa kelele mingi. Hata mimi leo nimetoka kule Taki. Kule Taki niwaambie kitu, mafuta imepanda kabisa. Hii ni shida ambaye iko nchi mzima. Lakini wale wajinga ambaye wanatumia kila kitu kupiga serikali. Hii ni shida ambaye dunia mzima imepata. Viongozi kama wale kina Gachagua, kama kina Ndindi Nyoro, kama kina John Methu, kama ule Natembeya huko kwetu, wanangojea kitu kidogo ili wapige serikali. Viongozi kama wao hata wakinyimwa maneno asubuhi wanasema ni serikali imefanya mabibi yao wamefunga duka. So hao viongozi wakwende wasikwende, na huo wanakuja hapa, wanaongea matusi mingi, lakini hakuna maendeleo. Si ni kweli? Mimi nataka niwaambie next time wakitembea Kenya hii, wakikuja Nakuru hapa, waongeze matusi yao na maendeleo, si matusi peke yake na kuenda. Kwa hivyo vile Kiboreka amesema, hao viongozi wawachane na wamama, wawachane na nini? Musipige wamama kwa matusi, vile sisi tunaheshimu wamama. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mimi nimesoma kitu Nakuru na narudi kule huko Trans Nzoia kuambia Natembeya afanye kazi kama huyu Susan Kihika. Mwenyezi Mungu awabariki sana.